Kwa majina naitwa Agnes. Nimekuja hapa leo, nilikuwa na issue na sister yangu damu, tumenyonya matiti moja, lakini ni mdogo wangu. Tumekuwa na issue kuhusu chali yangu. Wamekuwa wakipush na chali yangu kwa miaka 2.
I'm Stacy Anyango. Niliita hapa sister yangu akuje juu actually it's been like 2 years tujakuwa tukiongea, na the reason as to why we've not been talking, it's because of the boyfriend. Her boyfriend wanted me na yeah, alinikatia nikakubali, sitakataa. Yeah, that's why nimekuja at least tuongee. It's been long. Sasa sis,
Don't seize me, I'm not your sister.
why?
You don't know, don't behave. You know what you did to me. I saw some messages in your phone. Will is my boyfriend. How comes you are dating with him?
Excuse you? Kai, sasa mi hata sis ningedu nini circumstances seriously? We kila saa unanichukua unanipeleka kwa boy wako. Ndio huyo mimi boy wako mwenyewe ndio huyo amejijenga. Nyumba yenye anakaa ndio hiyo, si wapi Lavington. Hata kaa ni wewe ungedu nini?
Sis, si unajua tu poa ni boyfriend wangu. Si unajua tu poa ni boyfriend wangu.
Boyfriend si wako.
Si hata tushaenda na wewe kwake.
Huwa unanipeleka kwake, mi mwenyewe niko single since twende hiyo. Kwanza by the way unakumbuka not the first day ulinipeleka huko, chali yako alionyesha interest kwangu. Nikakuwa like okay, aliniomba namba, sita kuficha, nikampea namba yangu. So unaona nilikuwa nikipost kitu status, na post hata kama ni kiatu, hata kama ni nguo ananiletea. Sasa mimi ningefanya nini ukweli? Kusema tu ukweli.
Ni sis wa my sister. Huwezi niambia nikuwa aware.
Hapana. Vitu zingine inabidi ai hata blood ikae kando kidogo. Sasa mimi ningedu nini? Mimi mwenyewe nimesota ugali na sukuma. Since niko na huyo boy wako, life has just been well.
Sis,
Ananibuyia nyama, ni mayogurt, ni madinner dates napelekwa. Sasa mimi ningefanya nini?
sis, you are cute. Why don't you look for your man?
Do you have a man of your own?
Why share?
Do you have a man of your own? No, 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 no.
Yeah, he's my boyfriend. Will is my boyfriend.
That boyfriend is yours mkiwa naye wawili hivi, lakini akishatoka huku nje ni wetu sisi wote. Umesikia?
But it is better you share with somebody whom you don't know. But I'm your elder sister.
Ningedu I don't care.
You have to respect me.
Ningedu nini? Okay, yes, I do respect you. But uchali honestly alikuwa ananionyesha love. Mi ningedu nini akikusema tu ukweli?
So sis, wacha nikuulize.
Mi sina ubaya.
So mapiza nini ndo zinafanya una fall in love easily like that?
Inabidi ya ni vitu za dunia, ni vitu za dunia inabidi tu. Mi, imagine napelekwa dinner dates, alafu furthermore, wewe umekuwa since mko kwa relationship kila siku unakuja, ho huyu chali sijui ako hivi, ho huyu chali ako nini.
Sis, hapo sijafurahia.
Mimi actually to me he's just loving and caring. Hakuna kitu yenye nishaiona kwa huyo boy by the way kitu mbaya, honestly speaking.
Ni kama hujaona, basi tafuta boy wako.
Mpaka ikafika place mi nikaanza kuona ni kama unamuonea. Si acha nikwambie, unajua sometimes hata wewe ndio unafanyanga mwanaume akikutoka, look at your hair. Mbona tu usikae tu uvae vizuri like ebu look at me, do we look the same?
So you mean they look at the hairstyle?
Do we look Okay, I don't mean that's not what I mean. Hair, the way you dress up, unaona, dress to kill.
Love is blind, my sister. Love is blind.
There's not love is blind to the fools.
Yeah.
There's nothing like love is blind.
Love is blind.
Wacha nikuambie kitu. Dress to kill in that unaona hata venye unavaa mama, hakuna hata mwanaume mwingine huku nje anaweza kuona. Umesikia? So hata mwanaume anakuogopa ako like guy, huyu dem nikimfikia this lady si ati nimefanya nikijua na situations, sometimes situations zinabidi.
Kwa hivyo hiyo kitu umefanya ukijua unakosa, kulingana na venye unaongea, unamaanisha ni kitu ulifanya ukijua.
It wasn't intentional.
Sis, unakaa muuaji wewe.
Mi sikutaka kukuumiza aki.
If you can take my man, you are not my sister. I swear, I will confirm with my mom.
He's not your man. He's not your man.
If you are my real sister, I will confirm.
Hapana, si kwa ubaya. Mi aki by the way nilifika tu mwisho, nilifika mwisho.
Ni kwa ubaya, I'm your sister. You have to respect me. You have to respect my boyfriend.
Yes, I know you are my sister. I have to respect you. I have to respect your boyfriend. But what will I do? Temptations. Boy wako mwenyewe alikuja kunikatia. Anakuja kunikatia, furthermore anakuja kunikatia na do.
Si ungeniambia?
Ningekwambia ndio ufanye.
Si ungeniambia ndio nimkataze?
Umkataze mbona?
Juu ni wangu.
Na mi ona venye life imekuwa sahi, I just feel like niko wow, niko heaven juu.
Si wanaume ni wengi?
Hapana, huyo tu wako. Mi hata wewe of late wewe unajua maboyfriends wangu wote wenye wamekuwa wakinikatia.
Hata nawajua.
Machali maskini, hawana do nini. Alafu all of a sudden mimi Mungu anibariki na bwana mtu. Who am I to refuse?
Sasa wacha, angekuwa ni mimi nimechukua wako, ungereact aje?
Hey. Mi siwezi react actually. Kama ni pesa mama we kula, mi ni react nini?
Kwa hivyo umpendi?
Siwezi react. Ah, it's not about love actually.
Ukishare humpendi?
It's not about love. Si love is not there. Love ni kwa wazungu. Hii Kenya mama ni biashara tunafanya. Umesikia? Mimi huo chali ana nini ananiprovidea, ananifanyia nini, ananifanyia.
But I'm bored.
Mimi siwezi achana na huyo boy by the way.
Itabidi umeachana naye, kama si hivyo kitu itatendeka.
Hata it's long sahii tujakuwa tukiongea by the way for 2 years. I didn't.
2 good years mkipush na huyo boy chini ya maji na mimi sijui chochote.
Sasa unajua like uko like mi sikumwambia kuache na it's not my fault that alinikujia. Aliona maybe there is something he saw in me yenye haoni kwako.
That shows that you are cheap.
What was I'm not cheap.
That shows that you are cheap.
That boy is rich. That's not me being cheap.
Ungekataa. So you follow richness.
Ni yeah, what will I do?
You don't follow love.
There's nothing like love. Nimekwambia love is blind to only to the fools.
My sister, you have to love.
Umesikia? There's nothing like love. Yeah.
But I'm not happy. I'm not happy at all.
I know you're not happy.
And if you continue pushing with that boy, you will see.
There is nothing that was there.
You will see. You will see what will happen.
Actually, let me see. Am I blind?
You will see what will happen, my sister.
Am I blind? I don't care.
You will see what will happen.
Hapana. That boy mwenyewe, unajua nini? My sister, there is something huelewi. Mimi sikukatia boy wako. Boy wako alinikatia, and this is where we women go wrong. Unapata unakuja kunipiga ati mimi niko nini nini. Boy wako mwenyewe amekuja kunikatia. Furthermore ni gifts, ni flowers, ni nini ni nini. Mimi nitakataa, siwezi kataa honestly speaking.
Na unajua boy akikukatia na unajua vizuri huyu ako na sister yangu, inafaa wewe ndio umkataze because mwanaume ni yule yule, wanaume ni wale wale, hata wapakwe rangi, wanaume ni wale wale, hawawezi badilika.
But hata wewe unajua tu kwa hii dunia wewe hata wewe si unaona rate ya wanaume tu wanawake, si unaona hata sasa wanaume actually wako kidogo.
Na venye Jose wako alini approach, si nilikataa, si nilikuja nikakwambia
Sasa mimi nitapigwa nini? Wewe hiyo ni ulikataa actually juu ulijua Jose ana do. Alafu furthermore wewe mwenyewe si ulikuwa una complain juu ya Willy. Mimi ndio nilikuwa na complain. Wewe si ndio ulikuwa unaniletea complaints kila Furthermore, hujaniletea issues ati Willy amekuwa akikucheat.
love, obvious love iko na upstairs and downstairs.
Hujakuwa ukiniletea ukiniambia oh Willy unapata messages kwa simu yako ni kama ako na mademu huku nje sijui nini nini nini.
Nilikuwa napata plus message zako.
Eh, si ndio? Na mimi since that time, since tu Willy anikatie na nikakubali yes, nikaingia box. Mimi sijaiona ubaya wa Willy. Imagine Mungu akupe nafasi ya kukuwa na chali kama Willy. Uko na chali sonko, you have everything in the world. Nini ingine tena unataka? Kazi ni kucomplain, kucomplain. Wanawake mbona huwa hamshibi, hamtosheki, una complain nini?
Sasa wewe ndio sababu kubwa ya Willy kuniacha.
Furthermore, mimi si sababu kubwa ya Willy kukuacha.
Wewe ndio sababu tangu hizo 2 good years Willy alikuwa anani assume message ajibu, na nimecheki kwa simu yako message ukituma hivi asha reply.
Wewe ndio umekuwa ukinibeba tuende. Willy anakuita date. Hapa.
Hiyo inaonyesha
Willy alikuwa anakuita date. Unajua hata wewe ndio, by the way, unajua wewe ndio ulikosa. Mbona ulikuwa unanichukua tunaenda na wewe? Mbona hukuenda peke yako? Unajua mwanaume ni mbwa tu. Ukimpelekea, unajua it's like mimi ukinichukua huko ajalingi ati oh sijui huyu ni blood, huyu ni nini. Hiyo ni kama tu unampelekea mifupa different, unaona, na umbwa ni umbwa tu. Hizo mifupa atakula. Unaona, sijui kama unanipata.
Kwa hivyo ni kitu ulifanya ukijua, kulingana na venye unaongea ni kitu ulifanya ukijua.
Si ati nilifanya nikijua mimi kitu uelewi my dear sister ni circumstances. Umesikia zilinifika. Kwani mimi nitaishi kukula ugali na sukuma na niko na mtu tajiri ako willing kunibuyia manyama na makula?
Na mimi hata ungeniomba 200 sis, ningekunyima.
Alafu hata furthermore, unaona wewe Willy ako na do. Mbona wewe uko mbona usijiweke class yenye Willy yako? Unajua hata mkitembea na Willy kwa barabara, you don't look like the owner of Willy.
Mimi ni venye napenda maisha yangu.
Unapenda life yako.
Sio lazima nishuke, my friend.
Hiyo ndio ilifanya Willy akakuacha. Unaona hata kama si mimi, honestly okay, I'm not talking about kushuka.
Sio lazima nishuke. Mwanaume angalii nywele.
See my dress.
Sasa hii kushuka umeshuka ya 200 ndio inakudanganya unaninyang'anya bwana.
Excuse me, hii nywele ni expensive mama. It's not wig, it's not wig, hii ni weave, ni ya pesa.
Hizi vitu za kuokota huko.
Look at my shoes, look at my dress.
Ati wig. Ona venye unakaa.
Wewe unajua hata unaona ukikaa na Willy, mkikaa tu na Willy, as in nani mnatembea, you don't look like couples. Juu I'm rhyme, lakini compared to me.
Na hiyo ndio ilifanya anitongoze. Kwani mimi ndio nilimtongoza? Si yeye ndiye alinikatia. Which means I'm smart to him.
What I'm trying to tell you ni once uko na mwanaume, just dress to kill it. Like unaona yani kana ile design, look like him, kaa kama manzi yake, make him look like.
We watch, akinikatia nilikuwa hivi. Nothing has changed, my friend.
Na sasa tunaona nothing has changed, that's why amekuacha akakuja kwangu. Unaona?
Na hata hamtaenda for long. Mi ndo najua Willy atakuachanisha hapo.
Hai.
Sasa akisha kutumia atakuacha.
So we okay, thank you. So we alikutumia akakuacha.
Mimi bado tuko na yeye.
Mko na yeye aje na mimi?
Wewe ndo unataka tuachane.
Mi hapana, mi hata siko intention ati nyinyi mwachane, mi hata siko kuona watu wao mwachane. Mi what I was trying to tell you ni hata wewe ukianza na kitu kingine usikuwa unapelekea shida za boyfriend yako kwa I'm your sister. So yes, I'm your younger sister.
So I'm begging you one thing, muachane. Hata akikutumia text, niambie amekutumia text, muachane, hiyo story ishe.
Hiyo hata ufai kuniambia mimi, hiyo unafaa umwambie yeye.
Nataka muachane.
Hata akiniacha mimi, Willy is just Willy, bado ataenda atachu.
Mimi nishamuongelesha, nishamwambia.
Okay, umemwambia amesema hata wewe ni text tena.
Tangu juzi amekutext.
Umesema hata wewe ni amekwambia hata ni text tena.
Amesema hata yeye kutext.
Willy ni Willy. Unaona hata kama si mimi bado atatafuta demu mwingine, acha nikwambie that guy kama uko tu loyal ati that is the guy you want to get married to.
Sasa afadhali atafute mwingine kuliko my blood sister.
I'm very sorry my dear sister. Wewe mwenyewe umeniambia I'm not your sister. How are you calling me again your blood sister? Like I umeniambia I'm not your sister.
Sasa afadhali atafute mtu mwingine tofauti juu wewe ametafuta sister yangu, angetafuta mtu mwingine.
Oh, so wewe unakubali sharing. Don't you think hata akikuwa na sister yako it's fine, better juu at least ako kwa hii familia, he's not going anywhere.
Fine, fine. How? How?
See, I'm your sister, we are together.
My friend, that's not ugali. That's not ugali for me to share with somebody.
It's not bad. Like kama life ya kitambo, si watu walikuwa wanaoana madada wawili kwa nyumba moja.
Kitambo ni kitambo, my friend.
Anyway, me I'm not even about marriage.
We are in digital life.
I'm not about marriage. What I'm telling you ni ukiwa na mwanaume wako, don't expose his disadvantages, his weakness, whatever whatever kwa watu. Umesikia? Alafu tena usichunge mwanaume. Hii vitu ya kwenda kwa message yake, sijui unaenda kwa simu unaona messages nini nini. Achana na yeye aishi life yake.
It was just by the way.
There is nothing like by the way. Simu ya mwanaume mbona si wewe mwenyewe ulienda kutafuta kitu ulikuenda kutafuta huko, si unaona ulipata.
Alikuwa anaoga na nikashika simu ilikuwa inakoliwa. So kuconfirm kama singeshika, ningejua mna push.
Wewe ni nini ulienda kutafuta huko? Then that means ulisikia kama rumors.
Which
Simu ya mwanaume, my dear, ni sumu. Simu ya mwanaume achana nayo.
ni lazima nishike juu ni wangu, lazima nishike juu ni mwanaume wangu bwana.
Kaa nayo. Simu ya mwanaume ni kama kitunguu, unaona?
Eh, lazima niishike.
Hakuna, unaona hata na wewe yako huwa anashika.
Hakuna kitu naweza niambia, hakuna, hakuna.
Huwa anashika yako. Huwa anashika simu yako.
Si huwa naishika. Kwani iko nini? Si huwa naishika.
Wacha Willy, hata si Willy peke yake.
Na hakuna kitu amepata ndani, na mimi sijai mplay.
Mwanaume simu should be a private property, by the way. Umesikia?
Sasa unakasirika juu simu imefanya nikajua stori zako na Willy.
Simu si sasa mbona unaingia kwa simu ya Willy? Mbona unaingia kwa simu yake? Hiyo nini?
Leave Willy alone.
Mbona unaingia kwa simu yake? Hufai kuingia kwa simu ya mwanaume, by the way.
Leave Willy alone. I'm telling you for the last time.
Hufai kuingia kwa simu ya mwanaume.
Leave him alone.
Hiyo ni makosa unafanya.
Huyo ni mwanaume wangu please.
Mbona unaingia kwa simu yake?
Ni mwanaume wangu.
Yes, ni wako, sijakataa. Na tena nimekwambia kitu kingine, mwanaume ni wako mkiwa naye kwa kitanda. Akishatoka huku nje ni wetu sisi wote.
Kwa hivyo unakubali sharing, you don't care about the nini consequences.
Yeah, I don't care. So life is too short to care. What about the consequences, my friend?
Sister, kuna maugonjwa huku nje.
I don't care. Dunia tunapita.
Kuna usisema ati mambo ya kushare ni mzuri bana.
Tutapewa mwili mpya mbinguni.
Tafuta mwanaume wako, tafuta mwanaume wako.
Tukifika mbinguni mwili ni mpya. Acha ningoje nitafutiwe. Nitafute mwanaume, wanaume wako wapi?
Ukiona unataka mwanaume wa do, kuna wanaume wengi huku nje.
Hapana, mimi hata si ati story na mwanaume wa do. Mimi Willy alinipenda juu maybe sijui nini.
Kwa hivyo Willy uachane na yeye.
Si ungemuuliza nini aliona kwa sister yako?
Hata kama aliona, si umesema wanaume ni wale wale.
Ehe.
Sasa labda kuna kitu aliona na itaisha.
Na hapana, haiwezi isha. Kama hivyo ndio unaniambia then haiwezi isha, acha nikwambie.
Itaisha, itaisha na atanirudia mimi tu bado.
Ai. Acha nikwambie, wewe unanikosea sana pia wewe. Unaenda unaingia kwa simu yake. Wewe mwenyewe ulinichukua unanipeleka dates. Unaitwa date badala uende wewe kivyako.
Juu nakuamini.
Mnaenda restaurant, mimi naenda nini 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 nini.
Juu nakuamini ndio maana nilikubeba tukaenda na yeye na wewe.
Whatever the case, wacha nikwambie, hata mtu awe dadako awe nani wake, never believe someone that is called a woman. Usiwahi amini mwanamke, umesikia? Hata fadhamo, afadhali uamini mwanamke lakini usiamini mwanaume.
Kwa hivyo unafurahia tu kupush na yeye.
Mwanaume sifurahi, sifurahi actually. Mi sifurahi.
Mimi naenda huko narudi, wewe unaenda huko narudi. Mimi naenda huko nikirudi, wewe unaenda huko.
Sasa kama yeye mwenyewe ananiita, mimi nifanye nini?
Ati naenda Mombasa, kumbe unaenda na Willy.
Ananiita tukishaenda. Na sasa yeye mwenyewe ameniita, imagine mi hata wewe hata unajua since tulikuwa watoto wazazi wetu washaitupeleka Mombasa, tushaipelekwa vacation anywhere, tushawahi.
Sasa kama hatujaenda, you are still young, ungepata mtu angekupeleka.
Alafu ona, I got that opportunity, niende Mombasa, niende wapi, niende wapi. By the way, mi siwezi kataa, wacha nikwambie.
Na mwanaume wa mtu my sis, na mwanaume wa mtu.
Bora hajaandikwa huku kwa mgongo, bora hajaandikwa hapa kwa kifua.
Ni sinajulikana, sinajulikana no, hata mama anajua ni mwanaume wangu.
Inajulikana nani? Alafu mimi ndio nilienda nikamkatia, nikamchukua hivi na mkono nikamwambia, "Willy, kuja tuende." Ni mimi nilimkatia, si yeye mwenyewe alikuja akaanza kunitongoza.
Sasa siko na roho ya kukataa, siko na roho ya kukataa.
Ah, inategemea unakataa nini. Kuna vitu zingine mtu hawezi kataa.
Ungemwambia wewe ukipush na sister yangu hata tabu iwezi kubali.
Mimi siwezi kataa do. Hapana, ai, tabu hizo ni vitu za kitambo.
Unaenda too much.
Mimi siwezi kataa. Imagine kwanza nikwambie, the first day aliniitisha namba. Hiyo siku tu ya kwanza ananitumia 5K. Nimesota mwenyewe, niko nafuliza. Hata hakuniitisha namba ati anasave. Ilienda immediately kwa M-Pesa.
Yaani tulikuwa tunalala njaa uko na 5K.
Ilienda immediately kwa M-Pesa. Eh, sasa kwani mimi nitafanya nini? Mimi nifanye vitu zangu kwa alafu nilete pesa tukule na wewe. Ai, that's very unfair.
Ah, wewe uko na kichwa ngumu wewe.
Hiyo ni unfair.
Hata siwezi ishi na wewe. Uko na kichwa ngumu wewe.
Hapana, mimi hata si request uishi na mimi. Mimi nakwambia tu Willy mwenyewe alinikujia. Hiyo ndio kitu nitaki kuelewa. Mimi sikuwahi taka Willy.
Na mimi kitu nimekuambia, Willy uachane na yeye.
Nitaachana naye lakini mimi sikuwa, na pia wewe ukiniambia niachane na yeye, basi pia wewe mwambie achane na mimi, aache kunifuata fuata. Mimi sikuenda kujitongoza mwenyewe.
Sasa alisema ni wewe ndio mwenye huwa unatumia ma message kila saa unamtumia ma message.
Mimi ndio nilianza kumtongoza, mimi ndio nilianza kumtongoza.
Eh, sasa aliniambia ni wewe.
Mimi sometimes uwanja, yeah, mimi umtext Willy, niko hivi na hivi na hivi, nitumie ka kitu, sijui nini nimesota.
Kwa hivyo hajadanganya.
Kusota ni kitu iko, hata wewe unaona sasa hivi venye Kenya kila kitu inaenda juu, mtu ako broke.
Nami ni sasa utaanzaje kuitisha boy wa mtu pesa?
Sasa kwani si ni boy bado wa sister yangu, kwani is there anything bad?
If I'm your sister, so you have to share a boyfriend.
Okay, it's not about sharing actually. Juu yeye alikuwa na, by the way, Willy uniokolea, amekuwa akiniokolea. Yes, tumekuwa tukidate, but hata sikutaka ujue. Mi that unaona kwa ile mapenzi niko nayo kwako, my dear sister, sikutaka ujue, that's why nilikuficha. Wewe na kierere ukaamua ukaenda ukafungua simu yake. Ndio huyo umeona shu shu shu.
Lazima nishike simu. Juu niliona amechange. Lazima ningeguza simu.
Mbona achange? Mbona achange? Then he's not man enough.
Ni juu yako, ni juu yako.
He's not man enough. Mwanaume, acha nikwambie, mwanaume ule mwanaume kamili anafaa kuwe able kunini kukana wanawake wawili hivi na wote ana provide na asilete shida. Kwani haujasikia instances za wanaume kwa huku nje wanawake wawili, watatu, na watu wanaishi in peace?
Wanaua yezi sikatae sister, but cases za masista si mingi.
Ah, zilikuwa, but na pia tunaweza pia invent tena ikuje ikue.
Cases za masista si mingi. Na nimekuambia Willy si ugali tushare, tukule pamoja.
Ami your sister, mimi hata sioni hata tukishia mwanaume nini na huyu mwanaume tunabaki naye hapa hivi. Mimi hata sioni issue, by the way.
Then you are just bragging instead of
It's not about bragging. Okay, I'm not bragging. I'm not bragging, by the way.
you are, so you said you are looking for money.
I'm looking for money.
Kuna masponsa huku nje sister, kuna masponsa wengi huku nje.
Me, I just love looking the way I look, eh? I love looking the way I look.
Mbona usitafute hata mmoja?
Hapana, masponsor staki, au ni maguka, mi staki. At least
Si hata kuna vijana wenye wako na do kama ni do unataka.
then nionyeshe juu mi sijaona so far. I've just met Tony. Hata ma boyfriends wangu wote hakuna mtu mwenye ashai ni approach mwenye ako na do.
Kwa hivyo ukiachana, ukinipromise unaachana na Willy leo, nikutafutie boyfriend mwenye ako na pesa.
Unitafutie basi kama it's possible, eh, mi bora do.
If it is money which you need.
Eh, Mi bora pesa.
Okay, I will do so, but uachane na Willy.
But mbona umekwama kwa Willy? Kwani we mbona uachani na huyu Willy?
Willy ni wangu bana. Na unajua vizuri sina boyfriend mwingine, si korogea, ni mapenzi bana.
Ako na nini? Amekukorogea?
So unaona hata wewe umegwama.
Venye Willy alikupenda, kwani wewe huoni mtu mwingine pia anaweza kuja akupende hivyo?
Na wewe pia mbona umegwama kwa Willy?
Mi actually vitu ananipea sijui kama anaweza pewa na mtu mwingine. That's why nimekwama.
So unaona that's why pia mimi namgwamilia. Na hata mimi niko na right juu ni boyfriend wangu.
Una Ai, mi hata sijali.
Lakini wewe ni mnyanya.
Provided mtu hajakuweka, hebu fanya, amekuweka pete. Huyo mtu he's not married to you.
Siku hizi kuna pete.
Boyfriend, boyfriend, boyfriend anaweza kuwa boyfriend wa mtu yoyote.
Siku hizi kuna pete. Eh?
Mimi bora tu mtu anani approach na hana pete. Bora uko na hii pete, hiyo ndio itanirudisha nyuma nione actually uko na mimi.
Wenye hawana pete ni wengi sana. Lakini wako kwa ndoa.
Sasa basi unaona hao wenye wana pete, mimi hata mabwana zao wakinitaka, mi I'll go actually. Ni nini kwani it's a come we stay thing. I don't care. Come we stay, what's come we stay? Hi.
My sister, you have to change.
Furthermore, Willy is just is your boyfriend, not even your fiance.
Kama si hivyo utakuja kupigwa.
Amelipa nini kwetu? Ameleta nini kwetu? Kuna kitu ameleta? Kuna ng'ombe ameleta ama ni kuku ameleta huko?
Na kuna vitu amenipea. Ni kama anapanga kuleta.
Then kama angekuwa ashapanga, angekuwa ashafanya hivyo kitambo.
Unajuaje?
Na unaona kama angekuwa hata amekulipia mahari, honestly speaking angenikatia, ningekataa juu hiyo yenye hata ingekuwa mbaya. Lakini just a boyfriend, my dear sister, boyfriend.
Na unajuaje kama mali iko njiani inakuja?
Eh, sasa wacha nione njiani ndio nijue kama nitamwacha ama bado tutaendelea.
Sasa unataka uone mali ikiingia ndio uachane na yeye?
Eh, hiyo mahari hata kama ni kuku mbili ndio nataka nione zimepelekwa nyumbani, tumechinja, tumefanya sherehe.
You are not serious, sis.
Hapo ndio nitaachana naye.
You are not serious, sis.
I'm very much serious.
You are not serious.
I'm more than serious by the way.
You are not serious. Mpaka nitaenda kusema kwa mama, hiyo ndio tabia unafanya Nairobi.
I'm more than serious. Sasa mbona uinvolve mom kwa vitu kama hizi zinamuhusu nini?
Lazima ni involve.
Mbona unamuinvolve?
Juu nikifanya kitu lazima ajue.
Sasa wewe ni mtoto mdogo. Am I the one supposed to be involving her ama ni wewe?
Lazima. Nikikupiga si lazima atajua.
Unanipiga mbona? Unanipiga juu ya mwanaume.
Ukiendelea na Willy itafika situation tutapigana.
Unipige juu ya mwanaume. Hiyo life ilipita.
Lazima, juu ni wangu nampenda.
People don't fight for men nowadays.
Ni wangu nampenda. Acha nikwambie my friend, tafuta wako.
Acha nikwambie, mwanaume kama anakupenda, what you do, walk away.
Tafuta wako. Kama unasema umeoga, umeng'ara, umeshika nywele, mbona usitafute mwanaume wako?
Walk away. Walk away. Yeye mwenyewe anajua atakutafuta.
Ha?
Kama anakupenda kabisa atakuja kuni.
Aha.
People don't fight for men.
My friend, woga, tafuta mwanaume wako, uringe na yeye. Acha kuringa na mwanaume wa wenyewe.
Who fights for men nowadays? Hakuna people advanced by the way.
Me, I will be the first one.
Hakuna mtu mwenye huwa anapigania mwanaume.
I will be the first one to fight for him because I love him.
You fight for a man because of love. Love, what is love?
Yeah.
What is love?
Tutapigana.
No, what is love? Love ni nini?
Nakwambia. Love ni hiyo yenye inakufanya umechanganyikiwa hadi unashare na sister yako mwanaume.
Ai, there's nothing like love.
So unaona venye umechanganyikiwa.
Hata wewe ukianza kusema love is blind, let me tell you.
Hata uaibiki.
Love is blind only to the fools. There's nothing like love. Wewe hata wewe hizo penye amekuwa akinipeleka Mombasa huko tukienda beach, tukienda nini, ashai kupeleka?
Umesikia hajanipeleka?
Hajai kupeleka juu wewe ulikuwa uwezi enda mahali bila mimi.
Umesikia?
Na mimi nimepelekwa wapi?
Umesikia?
Ma malls nimejua ni si TRM, si Garden City, si Village Market, sio wapi, si nini nini.
Amenipeleka mpaka nje ya Kenya. Wewe utaniambia nini wewe?
Mbona huko unaenda na mimi?
Kwani lazima nikwambie?
Nje ya Kenya, just the way you look like this, unakaa umetoka nje ya Kenya.
Lazima niende na wewe? Yeah. Yeah, the way I look like this, I have been out.
Na sasa mimi basi sasa mimi nimeenda mpaka America.
America.
Eh, basi mimi nimeenda mpaka America.
Kwa ndoto.
Honestly, hapana, si ati story na kwa ndoto.
Umeenda kwa ndoto.
Mimi acha nikwambie, kama hutaki basi Willy aendelee kunifuata. Vaa kuniliko.
Oh, hiyo kuvaa tu.
Vaa kuniliko. Alafu furthermore, tena change your diet.
Kwa hivyo.
Usikuje ukinini tu slim.
Oh.
Eh? You see this petite body, it's winning by the way out here.
So ni slim ndio nipendwe. Na akinipata nilikuwa hivi.
Eh.
My sister, hakuna kitu naenda kubadilisha.
Hapana, slim ndio upendwe. Petite body is very much winning.
Hakuna kitu naenda kubadilisha.
It's very much winning. Aya.
Nitazidi kuwa hivi.
Then endelea hivyo juu utapigana na kila mtu. You will fight. Kama uko na nguvu you will fight. Ni utapigana.
Si nimekwambia afadhali nipigane na mtu mwingine.
Yes, mimi utanipiga uniweze. Utaenda mahali upigwe huko alafu itakuwaje? Itakuwaje? Ndio nakwambia people don't fight for men.
Wewe ndio issue kubwa. Sasa wewe ndio sister yangu na wewe ndio nitadili na wewe. Acha hao wengine wenye sijui.
People don't fight for men. Oh, hao wengine when you so you prefer fighting your sister other than unajua, do you know hata as far much as mimi na date na Willy, unajua ako na mademu wengine na I don't care. Juu mi provided bora ameniweka venye nataka, ananipea kila kitu yenye nataka.
Sasa afadhali hao madem kuliko wewe. Inaniuma juu tumenyonya matiti moja na wewe sis.
Oh.
How comes tena tufanye mambo ingine pamoja?
Mbona unasema afadhali au mademu wengine kwani wewe juu wajui na mbona hapo uongelee ugonjwa ama uoni anaweza enda kwa mademu alafu akuletee pia wewe ugonjwa?
Juu si wajui?
Unaona tu mimi ndio niko mgonjwa, mimi ndiye anaweza nini akulete ugonjwa.
Naona wewe juu unasema you don't care about sharing. That's why I'm worried.
Na sasa mimi am your sister. What about hawa? Afadhali mimi you know my status, you know everything about me. Hao wenye nalala nao huko nje.
Hao wengine pia nitadeal nao tu.
Then uko na nguvu, si utapigana basi na kila mtu hii town.
Nitadeal nao. Si, sasa nikiwa nikishakaa kwa nyumba si nitapigana tu.
You'll fight everybody in this town by the way, si kwa ubaya.
Huh? Yeah, I will do. I will do.
Kama uko na nguvu mama, tumia nguvu yako sawa.
Lakini sisi umekosa, umekosa.
Wewe ndio ulikosa, wewe ndio ulifanya ukapeleka.
Umenikosea sana, umenikosea sana.
Mbona ulipeleka kierere?
Hata vizuri ungeomba msamaha badala ya kuwa pepe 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 pepe.
Mbona wewe ulipeleka kierere kwenda kuona?
Maneno mingi ni ya nini? Mtu umekosa lakini mambo ni pepe pepe pepe.
Kama ungeenda kwa hiyo simu, kama ungeenda kwa hiyo simu, kama ungeenda kwa hiyo simu ungeona kitu.
Surudi chini.
Nishai kuonyesha madharau hata siku moja nini nini, ungejua aje?
Ningejua bado, ningejua, ningejua.
Hiyo kierere yako ya kwenda nayo kwa simu.
Ungenionyesha madhara aje na unakula kitu nakula.
Singekuonyesha madharau.
Hata una adabu.
Kama hiyo kitu tungeamua tu sisi tuifiche, actually tungeamua tuifiche ingekuwa poa.
Unakulaje kitu sitaka nakula?
Anyway.
Wewe ndio pia ulikosa sisi, hukufaa kunini. Hukufaa kwenda kwa simu yake.
Sikufaa kwenda kwa simu yake na ni boyfriend wangu.
I'm sorry actually, nimekuwa juu. But mi aki sijui. Hmm?
Hujui nini sis? Si ungeniambia tu hiyo time alianza kukukatia, si ungeniambia? Hujafanya poa sis.
Mi circumstances ndio zilifanya aki. Hmm? At the end of the day you're still my sister. Na mi nakupenda, na mi siwezi taka nifanye kitu ikuumize.
Kwa hivyo umeamua utaachana na yeye?
Hata mi hata sahii it's been almost 2 to 3 days hatuongei.
Kwa hivyo promise me, mnaenda kuachana na yeye?
Hatuongei na yeye sahii, I'm so sorry. Alafu hata mi ninge prefer juu imagine Willy hata hayuko na mi peke yangu. Ako na mademu wengi sana.
But you are my sister. Let us solve because we will remain to be sisters.
I know, but sasa what I'm Yeah, what I'm trying to tell you ni si wachane tu naye, wacha tu ikuwe tu asikuwe na mtu yote kati yetu sisi wawili. Juu Willy atakuhariibia hata life yako sisi. Mi nimejua, yes amenipelekanga places mob, lakini mimi Willy nishamjua. Ni yule mtu wa mademu wengi, he's a womanizer. Willy hakuna place mnaweza enda naye.
Kwa hiyo fact remains tu umemwacha, mimi uamuzi nitafanya baadaye.
Hata pia mi nakwambia tu kama hiyo uamuzi wako hiyo, whatever you will decide, achana na Willy. I'm so sorry whatever I did to you. It wasn't intentional actually. It's circumstances, my dear sister.
Okay, thank you.
I still love you.
I love you too, but don't repeat.
It will never happen again. I promise.
Sure?
Trust me.
Ukirudia?
Siwezi rudia.
Ni sawa.
Siwezi hata siku moja.
Ni sawa. Kama huwezi rudia ni sawa.
I'm so sorry.
Nimekusamea.
I'm sorry. Asante sana.
Karibu.
Tumeongea na sister yangu, kumekuwa poa. Yes, at first tulianza na mabishano lakini mwishowe tumesha solve. She has forgiven me na hopefully sijui kama wataendelea na huyo chali yake ama wataachana, uamuzi ni wake, but we've solved. She has forgiven me and I'm happy. At least we are back again.
Na nimekuwa na sister yangu tukaongea, akanielezea kila kitu venye chali mwenyewe alimuapproach. Nikaona hata kumbe makosa si yake, makosa ni ya chali yangu. Sasa nikaongea na yeye kama sister yangu, tukaelewana, akaniomba msamaha, akasema kitu kama hiyo haitawahi rudia tena. Na mimi nimefurahia, hata nimeshukuru Mungu, in relationship yetu iendelee sawa.